Na uanze kufanya mambo, kuna mambo ambayo yatafanyika na wewe mwenyewe ushangae. Kwa maana wakati Mungu anaachilia neno, hilo neno lina mamlaka na nguvu ya kutekeleza kitu chochote kilichoitishwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo unapochukua hatua ya imani, kama vile mchungaji anasema kila wakati, ni kwamba Yesu anatutembelea katika mwaka huu. Huenda ikawa ya kwamba miaka iliyopita pengine 40 kuna mambo umejaribu ikashindikana, lakini kimbia na hili neno. Haleluya. Kilichofanya Yesu adhihirishwe ni kuharibu kazi ambazo zinatuzuilia kwenda kule tunapaswa kwenda. Haleluya. Na kwa hivyo tunapomaliza kuna mambo matatu, na sio yale ya rais. Haya ni mambo ya hapo kanisani ambayo yanahusu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa kusema ya kwamba Yesu ahaibikii alama za majeraha yako. Haleluya. Yesu ahaibikii alama ya majeraha yako. Huenda ikawa katika maisha umekuwa na majeraha, lakini Yesu anapokutazama ahaibikii hiyo hali. Kwa kwamba Yesu ahaibikii unyonge wa imani yako. Haleluya. Ule mtu pale, hata Mtume Yohana anapoongea hajaongea kuhusu imani. Huenda ikawa imani yako ni kidogo, pengine hata iwezi tambulika. Haleluya. Lakini Yesu anakubali wewe jinsi ulivyo. Haleluya. Na uwezi ndio mtu akakwambia kwamba wewe hauna imani, lakini wacha imani yako ionekane kwa kile unachotenda. Kuna wakati mmoja mbuga la wanyama ilishia hapa, na yule ambaye alikuwa amenituma akaniambia, Timothy, nimejaribu kukusaidia na hata wewe umeona nimejaribu kukusaidia, lakini mahali nimefikisha, wacha Mungu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo nikatoka mahala pale. Katika wakati huo tukitafuta attachment, ilikuwa ni vigumu sana kupata stations kama KTN, Nation na KBC. Kwanza KBC ilikuwa ndio ngumu, maana inaitwa Mother Station. Basi ikawa ya kwamba kitu kikanieleza ya kwamba wakati huo nilikuwa sijaokoka, lakini kitu kikaniambia ya kwamba hebu enda KBC jaribu. Ilikuwa ni sauti ilinieleza, nikatoka nikaenda na ujasiri. Nilipofika kwenye lango kuu, nikasema ninataka kuona mtu ambaye anahusika na hili na lile. Wakati mwingi ulikuwa ukisema hivyo unafukuzwa, unaambiwa hayupo na haiwezekani muone. Lakini jambo likafanyika, akaniambia kwamba wacha nikupatie yeye. Kwanza akaniuliza amekuita? Nikamwambia hajaniita, lakini nilikuwa nikuja nimuone. Na hiyo ilikuwa ni kweli. Si mimi ndio nilikuwa nahitaji, lakini yeye hajaniita. Kwa hivyo akaongea na yule. Sasa mimi nimeongoja matokeo. Alipoongea na yule akamwambia hapa kuna kijana hivi na hivi nataka kuja. Yule akasema kwamba mwambie ingie. Nikafunguliwa lango nikaenda na nikapewa tag. Kufika kule nikamwambia mimi nimekuja na nimekuja kuanza internship. Akaniambia umekuwa wapi nini na nini? Akaniambia hiyo internship unataka kuanza lini? Sasa nikajua Yesu ahaibikii hitaji lako. Jesus is not ashamed of your desperate need. Hallelujah. Kuna mama mmoja alikuwa anavuja damu miaka 12. Yesu hakumwaibikia. Kuna mtu kipofu muombaji, Yesu hakumwaibikia. Kuna mtu kwa jina ambaye alikuwa anaitwa Ana, aliishi bila mtoto. Hallelujah. Maisha ya uhoehae na kero la mke mwenza, lakini Yesu hakumwaibikia.